Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Tumshukuru Allah, rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, aya mbili hizi, ya kwanza Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa na msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Aya ya pili nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na kuweni wa kweli. Kitendo chenu cha kumcha Mwenyezi Mungu na kuimarisha tabia mkawa wa kweli, viwili hivyo vitawadhamini kuwa na mahusiano mazuri, mahusiano mazuri katika kila kona ya maisha ya mwanadamu, iwe katika biashara, iwe katika mahusiano ya ndoa. Kwa hivyo jamii inahitaji sana nguvu ya imani. Kama mwalimu anapozungumza kwamba kutokana na watu kukosa nguvu ya imani wamejikuta wamebeba mioyo ya kiuadui. Kitengo cha familia kinaumwa, tena kinapumulia mipira. Ukatili umekuwa mwingi kuliko upendo. Na tunapoiangalia jamii, jamii inapokosa nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili, tabia nzuri, jamii hii ijiandae kuishi maisha yaliyogubikwa na huzuni, maisha ya majuto. Salama yetu wadau ni kurudi katika Uislamu, tubebe utu, mtu utu. Kama una utu ni sawa na kinyama cha mwitu. Jamii gani imepoteza utu? Leo Uislamu ulitutaka tuanze kuoana kisha tuzaane, lakini tumegeuza kanuni. Watu wengi leo tuanza kuzaliana, tuanza kuzaa kabla ya kuoa. Kwa hivyo jamii imegubikwa na kundi kubwa la watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Lakini bado tena jamii hii katika kila ndoa 150 hazidumu zaidi ya miaka 5. Uvunjifu wa ndoa pia nao umekuwa mkubwa, huku wakibakia wanandoa wakiwa na watoto. Kwa hiyo hii ndio jamii. Sasa ndoa nyingi zinazoingia zinakuta wenza wao tayari wana watoto. Kama si mwanamme basi ni mwanamke tayari ana watoto, awe mmoja ama awe wawili. Kwa hivyo hatuna namna ya kugusa kidogo kuungana na mwalimu kuhusu kilio cha watoto wa kambo katika haya maisha ambayo tunaishi nayo. Watoto wa kambo wanazaliwa kulingana kwamba watu tunazaa kabla ya ndoa, na hizi ndoa zinazovunjika zinaacha watoto ambao wanakuwa ni wa mzazi mmoja. Naam. Kwa nini tunagusa haya maneno? Tunahitaji tutengeneze timu, tunahitaji tuifikie jamii, tuweze kujibu kilio, kilio cha makundi ambayo yamekosa wa kuwasemea. Mwalimu ameligusa kundi la yatima. Sauti ya yatima ni sauti ya asiyekuwa na sauti, lakini sambamba analia pia mtoto wa kambo naye ni sauti ya asiyekuwa na sauti. Hebu jamii turudi tuwasikilize hawa watoto hawa. They are innocent, hawana hatia hawa, lakini mifumo inawafanya walie, wamwage chozi. Ni nani anayesimama nyuma ya makundi haya kuweza kuonja, kuweza kusikia hiki kilio? Sisi kama wadau, madai, tunahitaji kupaza sauti ili jamii ipate kusikia. Ndugu zanguni, mtoto wa kambo, mzazi wa kambo, mtoto wa kambo ni nani? Ni mtoto ambaye anakuja katika maisha ya familia, moja ya wazazi sio wake, aidha kwa baba ama kwa mama. Mtoto wa kambo. Lakini tunapozungumzia utoto wa kambo, lazima tusome kuhusu hisia. Tuangalie pia na wazazi, tusome kuhusu hisia. Unapozungumzia mzazi wa kambo, uzazi wa kambo, ukimchukua mwanamume na mwanamke wanaachana kihisia. Wanaume hisia zetu ziko chini kwa watoto wa kambo, Lakini wenzetu wanawake hisia zao ziko kali sana kwa watoto wa kambo. Ila tunapomwangalia mwanamke naye anatofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine. Wanawake waliozaa hisia zao zipo juu kuliko wanawake ambao hawajazaa. Sanjari hisia za utoto wa kambo zinatofautiana kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wana hisia kali za watoto wa kambo kuliko watoto wa kike. Haya ndio maumbile. Sasa twendeni katika kutengeneza familia. Hakuna anayetaraji alee mtoto asiyekuwa wake, lakini kutokana na sababu moja au nyingine, jamii inajikuta imeangukia kulea watoto wasiokuwa wao. Je, tuna mioyo ya kibinadamu kubeba haya maisha ya watoto wasiokuwa na hatia? Mtoto yatima analia, wa kambo naye analia. Dunia vipi? Dunia inasimama dhidi ya haya makundi yasiokuwa na hatia? Maisha yanaanza, kwa maana hakuna aliyejiandaa kuja kulea mtoto asiyekuwa wake, lakini inawezekana ni mtoto wa ndugu yako, mtoto wa mume, mtoto wa mke, lakini kabla ya kuoana mlikubaliana na mliambiana. Sasa maisha yameanza. Watoto wa kambo, maisha yameanza. Mtoto anakuja kujikuta anaanza kuangalia, je, maisha yatakuwa sawa na vile nilivyokuwa nikilelewa na mama yangu? Je, maisha yatakuwa sawa na vile nilivyokuwa nikilelewa na baba yangu? Watoto wanakuja kusoma hali tofauti. Ni nyumba moja, maisha yameanza. Mtoto amekuja sasa, mama yake aliachwa, ameangukia kwa mama mpya. Mama mpya, mtoto anaangalia mahusiano, alikuwa akifuliwa, alikuwa akipikiwa, alikuwa akihimizwa kwenda shule, alikuwa akitibiwa kwa muda. Sasa ameingia serikali nyingine, mtoto anaanza kuangalia maisha yanaanzaje. Maisha yanaanza, mama mpya anaonekana hana mapenzi na mtoto wa kambo. Wakisogea kwa mama anawasukuma, sogeeni, mimi sio mama yenu. Watoto wanasukuma, watoto hawa watamwita nani mama? Huyu ndio aliyopo mbele yao, ndio wanamuona ni mama, lakini anawasukuma, vinakwenda pembeni, vikijikusanya vinalia. Baba hana taimu, muda wote yupo kwenye magari, yupo kwenye biashara, vitoto vinalia. Ni nani wa kuwafuta chozi watoto hawa? Jamii tumebeba, tumevaa ngozi ya kondoo, lakini mbwa ndani sisi ni mbwa mwitu. Aina tadhhabun, wapi tunaenda? Aina gani ya maisha tunachukua sisi? Uko wapi ubinadamu? Uko wapi utu? Vitoto vinaendelea sasa, vitoto vimeanza kubebeshwa masinia ya maandazi shuleni, vinachelewa, walimu wanawapiga wakiwaonesha wao ni watoro, lakini nyumbani nako wanapigwa kwa maana hawaendi shuleni mpaka wauze sinia la maandazi. Sinia lisipotoka wanakula viboko, wamekuwa shabaha ya bakora nyumbani, wamekuwa tena shabaha ya bakora shuleni. Mtoto hawezi kujitetea, anachelewa namba, lakini anakwenda shuleni mchafu, wa kumfulia hamna. Siku moja walimu ikabidi wawaulize, nyinyi mbona mnachelewa sana shule? Ndipo watoto walipofunguka, mwalimu, mnatupiga sana, lakini hamjataka kujua kwa nini tunachelewa shule. Nyumbani sisi maisha sio rafiki. Sisi ni watu wa kutembeza maandazi, yasipotoka tunapigwa, nachelewa tunachelewa. Baba hana muda na sisi wa kutusikiliza. Mama anajitahidi kuvunja daraja, kila baba akirudi mama anatudhibiti tusimfikie baba. Haya ndio maisha. Sauti ya mtoto wa kambo ni kama ile sauti aliyoitoa mwalimu ya mtoto yatima. Sasa siku moja baba amerudi kutoka safari, anaendesha gari kubwa, anarudi mara moja nyumbani. Mama akatenga chakula. Baba wakati anaanza kula, vitoto vikaja vinamwangalia baba usoni, anaviuliza, nyie vipi? Vitoto vinamwambia, baba tuna njaa. Vikaanza kula, mama anazuia, hawa wameshakula usiwasikilize. Akamwambia, hebu waache wale. Wale watoto wakala kile chakula cha baba yao mwanzo mpaka mwisho. Ndipo baba akaoja, hawa ndio wamekula? Mmoja akasema, baba si hatujala, mama ametulisha ugali na mboga iliyochacha, tumeshindwa kula baba. Mmoja ameenda kuchukua ugali, analeta na mboga, wadudu wanaruka, mboga imechacha. Sasa baba anamwambia mkewe, kula hicho chakula. Mke kashindwa kula, mwalimu. Mke kashindwa kula. Pale pale baba akajua haya ndio maisha ya wanangu.
Allah.
Pale pale akaenda kulala, na asubuhi na kazini ya kwenda akapiga simu naumwa, ndipo alipochukua watoto. Ni mwanamume mwenzetu huyu, akaondoka nao kwenda kuongea nao ili apate undani. Vitoto vinamweleza hayo uliyoyaona baba jana ndio maisha yetu. Anachokifanya mama kila ukirudi anafunga ukuta ili sisi tusikufikie wewe unaona mambo mazuri. Haya, nyama mlikula mara ngapi? Maana nilikuwa nikiacha kila siku ya moja ya pili nyama. Wanamwambia baba, tangia uondoke hatujala nyama, sie hatujala nyama. Kumbe mama pesa yote anayoachiwa nyama anafanyia mambo yake. Pale pale baba michozi inamtoka. Mmoja anamuuliza, kwani baba, mama alikukera nini mpaka ukamwacha? Mwingine akaanza kumrukia baba, baba mrudie mama, vyote vinalia, baba mrudie mama, baba mrudie mama, vitoto vinalia, mume analia, baba analia. Hii ndio safari. Ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, hebu tuone namna gani tulivyovaa roho. Vitendo vingi vya ukatili dhidi ya watoto wa kambo ni wanawake. Sisi wanaume tunao moyo wa kulea watoto wenu wanawake, lakini ninyi wenzetu wanawake ndio mnaongoza kwa vitendo vya ukatili. Mwalimu amemleta mwanamama aliyemlaza mtoto wa mumewe nje mpaka anafariki dunia. Mwalimu amemleta mwanamama aliyemsukuma mtoto anakwenda hadi kulala kukaa kwenye kaburi ya mama yake anaomboleza. Kwani nyinyi wenzetu mnajisikiaje? Ndio nyinyi mnayekwenda leba kina mama, na ndio nyinyi mnayejua uchungu wa kuzaa. Leo kimekosekana nini kwenye mioyo yenu? Mnaowafanyia ukatili watoto wasiokuwa na hatia. Wadau, tunahitaji kuzungumza, tunahitaji tuimarishe kitengo cha ushauri na saa hapa kwa Mwalimu Othman Michael ili tuweze kuifunda jamii. Tunachokiona sisi ni kwamba jamii bado, mama analia, mama analia, mama analia anaposikia wanawe wanashindwa kwenda shule, wanaishia kupewa sinia la mandazi. Walimu sasa ilibidi wamwite baba, unaishi vipi na wanao? Baba anasema mimi huwa nasafiri. Sasa wanao wamekuwa ni wa kuuza maandazi, wanachelewa shule huku tunawapiga. Hebu angalia mahusiano. Wadau, ni wanaume wangapi tunafuatilia maisha ya watoto wetu waliopo mikononi mwa mama zao? Ni wangapi tunajua watoto wetu wamekula au wamefanya nini? Haya ndio maisha haya. Hebu zinduka. Tumewasikia kilio cha jamii. Hivi ndivyo tunavyoifikia jamii. Jamii inahitaji elimu ya kutosha. Adhabu, kiwango cha adhabu, mtoto wa kambo aadhibiwe kulingana na uzito wa kosa. Mwalimu, binadamu amefanya kosa dogo apewe adhabu inayofanana kitaalamu. Kwa kuwa jamii haijaona umuhimu wa kufanya semina za ndoa, elimu ya ndoa, watu wanakwenda kwenye ndoa kwa tamaa, lakini elimu ya malezi kwa watoto wa kambo imekosekana. Hebu mtoto kabla hujamwadhibu kwanza tengeneza naye wema. Hebu kuwa mzazi rafiki, kuwa mzazi rafiki, ili itakapofika muda wa kumwadhibu mtoto umpe adhabu inayofanana, alafu umwambie mwanangu, nakuadhibu kwa sababu ya hiki. Na ukimaliza kumwadhibu urudishe ule mfumo wa upendo, ili mtoto asije akaona anaadhibiwa kwa sababu yeye ni wa kambo, aone anaadhibiwa kwa sababu yeye ni mtoto, anatakiwa atengenezwe tabia. Sasa kwa kuwa jamii haihitaji elimu ya ndoa, kila mtu ndoa anaijua. Tunapoleta hizi darasa watu wanaleta mazoea, lakini hali ni mbaya kwenye majumba. Binti amerudi shuleni, njaa inamuuma, hakupewa pesa ya shule, anarudi ndani anakuta nyama inachemka jikoni, ameenda kuchomoa vichanyango viwili akala. Mama anakuja kuhesabu nyama, vichanyango vimepungua, anauliza mtoto akasema nimekula mimi, kapigwa mpaka amekatwa vidole vya mkono wa kulia. Jamii, hebu sikieni kilio cha watoto wa kambo. Mtoto anakatwa vidole vya kulia, kusoma tena basi, future yake imefunga, hawezi tena kuandika. Ni vidole vimemsaidia kushika peni, hawezi kuandikia shoto. Ni vijichanyango viwili kwa pesa iliyonunua hivyo vijichanyango vya pesa ya baba yake. Hivi huyu angeachwa wewe binadamu angenunua kilo ngapi za nyama huyu? Ni ukatili wa aina gani huu? Tunahitaji tuzungumze. Jamii inahitaji sana elimu. Lakini mwisho, mwalimu ni mwanamama ambaye ameolewa kwenye ndoa. Lakini kabla ya kuolewa alimwambia yule mume, mimi na watoto wawili. Mimi na watoto wawili. Kwa hivyo mume akakubali kwamba ukipenda boga utapenda na ua lake. Kwa hiyo maisha yakaanza. Lakini maisha yameendelea, mume akaonekana hawapendi watoto wa mkewe. Kwa hiyo makundi yote haya, mume hapendi watoto wa mkewe. Sasa kila ikifika sikukuu ananunulia nguo wanawe.
Kila ukifika muda wa kula anawanyanyapaa watoto wa mke. Mwisho mume akamwambia mkewe kwamba mimi nimechoka kulea watoto wa mtu mwingine, chagua mawili, aidha ubakie kwenye ndoa ama hao watoto wafukuze wapeleke unakokujua. Huyu ndoa anaipenda, watoto anawapenda. Kwa hiyo akachagua mwanamke mwenzenu kuwapeleka watoto kwa mama yake. Akiwa watoto wanakaa kwa mama yake kule, mama tena uwezo wa kufanya kazi hana, nguvu hana, zapita siku wanalala bila kula. Siku hiyo wakati mke na mume wanakula chakula, inakuja simu kutoka kijijini, majirani wa Samaria wema wanampigia, mama yako na wanao wana siku ya tatu wajala, tumewasaidia sisi unga, wachemshe uji. Basi pale pale michozi inamtoka. Haya ndio maisha ya jamii. Kuna baadhi ya wanaume unamtokea mke anakwambia na watoto, unakubali, alafu baadaye huwataki, awapeleke wapi huyu mke? Na wewe ulikubali kabla ya kumuoa. Kwa hivyo zipo taarifa baadhi ya wanawake wakatili, wanaume wakatili, lakini ni ukweli. Mwalimu, kwa uzoefu wako unasemaje, kwa mujibu wa uzito wa jamii, ni kundi gani linaongoza dhidi ya vitendo vya ukatili kwa hawa watoto hawa?
Kundi la wanawake linaongoza sana.
Kundi la wanawake. Enyi wanawake wa Kiislamu, hebu tusikieni sisi washauri na saa wenu. Allah ametuteua tuseme na nyie. Masomo ya dini yako mengi, lakini na sisi huu ndo mlango tuliochagua. Tunahitaji tushirikiane, tuinusuru ndoa. Hebu kisikie kilio cha mtoto yatima, kisikie kilio cha mtoto wa kambo. Ni kupitia hapa kwa Mwalimu Othman Michael. Hebu tushirikiane.